Lakini tuelekee Kwale ambapo shirika la Sports For All lililokuwa na mkataba na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kutekeleza shughuli za kuhamasisha watoto shuleni limelalamikia hatua ya kampuni hiyo kukatiza mkataba huo kabla ya Base Titanium kutamatisha shughuli zake mwisho wa mwaka huu. Shirika hilo linasema kuwa mkataba uliopo umekiukwa na kuwa bado hawajalipwa mishahara ya jumla ya shilingi milioni 3 ya mwaka 2018 na pesa zingine milioni 7 za kutamatisha mkataba. Hata hivyo, kampuni hiyo imeshikilia kuwa shirika hilo halidai chochote kutoka kwake na kuwa kampuni hiyo imekuwa ikitoa ufadhili wa shilingi milioni 1 kila mwezi kutekeleza shughuli walizokuwa wamekubaliana. Lawrence Ng'ang'a anaangazia mtafaruku huo kutoka kaunti ya Kwale.
Wakibeba mabango, wafanyikazi wa shirika la Sports For All wamelalamikia kile wanachosema ni kukatishwa ghafla kwa mkataba wao na kampuni ya madini ya Base Titanium. Wanadai mkataba wao wa kutoa hamasa kwa watoto wa shule kwa niaba ya kampuni hiyo ulifaa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu, lakini ulisimamishwa miezi 6 kabla ya wakati wake kufika. Kampuni hiyo kwa upande wake imesema wasimamizi wa shirika hilo walipewa notisi miezi 7 kabla ya kutamatishwa kwa mkataba huo. Meneja wa miradi ya jamii Mwanaharusi Hamis akisema mikataba mingi na mashirika tofauti imesitishwa kihalali wakati kampuni hiyo inajiandaa kukamilisha shughuli zake kaunti ya Kwale.
Ambapo kwenye life skills tumekuwa tukijaribu kuwafundisha wanafunzi themes tofauti tofauti kama respect, anti-bullying, anti-tribalism, early childhood marriages, gender-based violence na nyinginezo.
Hivyo hivyo tena sisi tumefanya kazi zaidi ya miaka 10 Sport for All Base Titanium, tukibeba hilo jina Base Titanium kama wana community, tuje tu tuondoke, contract yenu imeisha, azi hivyo imeisha, hatupati hata ile kienua mgongo ile kuondoka kwa uzuri.
Ilipofika mwezi wa 11 tukawaambia kwamba programu yafungwa kwa sababu mgodi pia umeisha zile shughuli zake. Kwa hivyo mgodi utakuwa ukifungwa ifikiapo Disemba mwaka 2024. Kwa hivyo na sisi activities zetu ikifika June tutakuwa hatuna budget ya kuendeleza any activities.
Wanashirika wa Sports For All wakiibua tetesi kuwa kuna malipo ya shilingi milioni 3 yaliyofaa kuwa mishahara miezi 3 ya mwaka 2018 ambayo bado hayajafanyika, huku wakidai milioni zingine 7 za kutamatisha mkataba. Base Titanium ikisema shirika hilo halidai kampuni pesa zozote na kuwa walikuwa wakitoa ufadhili wao wa shilingi milioni 1 kila mwezi kulingana na makubaliano yao.
Sisi tunachokihitaji ni haki yetu, ile ambayo ni haki yetu sisi tuipate. Kama ni 7 million iko tumepangiwa tuipate. Ile 3 million ambayo Bwana Pius alituwekea hiyo 2018 tuipate sisi kama wana community, kwa sababu ni haki yetu na tuliifanyia kazi na hatukuipata.
Hakuna milioni 3 ya 2018, na watu watakapokaa chini waanze kuzungumza ukweli, ukweli utaweka watu huru. Hakuna milioni 7 yoyote ambayo ilikuwa promised. Na kama iko basi itoke kwa evidence, kwa barua, kama ni nini kitu kilichoambiwa wamepromisiwa, mpaka iwe confirmed promise, mpaka kuwe kuna barua yoyote ama barua yoyote ya kuconfirm kama kuna hii pesa ambayo iko.
Vuta ni kuvute hii pia ikihusu vifaa walivyokuwa wakitumia wakati wakitekeleza shughuli zao mashuleni.
Kuna vitu mimi nimesema desktop, printer ile ya 3 in 1, kuna meza ziko pale, kuna cabinet, kuna files za wafanyikazi wale walikuwa wanafanya, wale watu 50 wenye walikuwa wanafanya pale, files bado ziko pale.
Lakini imefika mahali kwamba ukiandika email kwa mfano hizo ambao wanasema vitu vyetu vimekataliwa pale ndani ambao ni machines, cabinets, files, ukifuatilizia na email hakuna mwenye ana respond kwa email.
Lakini Sports For All, je, imezungumza ikasema kabla Sports For All kuweko kulikuwa na Little Sports. Na hawa Little Sports walipotoka, huyu mzungu aliacha furniture zake. Na furniture aliziacha hapa Base Titanium. Ukiachiwa kitu kwa custody na mtu mwingine, je, waweza ukapeana kile kitu kwa mtu mwingine? Nyinyi wenyewe mnijibu. Yaweza? Yawezekana? Je, sisi tutoe vile vitu alafu mwenyewe aje aseme mimi sikuambia mpeane hivi vitu?
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.